Ya Loramoru katika eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo bado haijulikani baada ya shule hiyo kubomolewa usiku wa manane na maafisa wanaodaiwa kuwa wa huduma ya misitu nchini KFS siku chache kabla ya shule kufunguliwa. Tukio hilo limeibua maswali kuhusu haki ya watoto kupata elimu na athari zake kwa amani katika eneo hilo. Mwandishi wetu Juliet Kimwe anaarifu.
Haya ni mabaki ya shule ya msingi ya Loramoru iliyobomolewa usiku wa manane siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa. Kwa mujibu wa wakazi, tukio hili limezua taharuki, wakisema shule hiyo ilikuwa nguzo muhimu ya amani na maridhiano kati ya jamii zilizokumbwa na migogoro ya muda mrefu ya kiusalama.
Ati serikali ndio ilibomoa shule. Nikashangaa shule ni ya serikali, forest inasemekana ya serikali. So serikali inabomoa shule ya watoto.
Shule hii ilikuwa imefungwa kwa miaka 13 kutokana na ukosefu wa usalama kabla ya kufunguliwa tena mwaka wa 2024 baada ya serikali kurejesha amani. Kufunguliwa kwake kulileta pamoja wanafunzi kutoka jamii za Pokot na Endorois na kutajwa kama mradi wa amani.
And even when we started a school, we started a school just because of we wanted peace to come. Kwa sababu amani imeanza kurejea, hatuwezi kuendelea tena ku waste time.
Ministry of Education, Forestry wakuje pamoja na waongee as community of Endorois as we pursue justice on matters forest. Lazima watoto wetu waendelee kusoma.
Hata hivyo, huduma ya misitu nchini inadai kuwa shule hiyo ilijengwa katika msitu wa Mukutani unaotambuliwa kisheria, madai ambayo viongozi wa eneo hilo wanapinga.
Na hii ni shule ya watoto, watu ambaye ni maskini, watu ambao wamerudi, watu ambao wameanza kupendana, amani imerudi. Na hiyo shule ni shule ya mabati tu, it's semi permanent. Na kama kuna shida yeyote kwa KFS, kuna utaratibu ya kufuata.
Shule hiyo iko na miongo 4, 40 years old since the first establishment, with the Ministry of Education code, with the TSC code. It was only re-established after the ceasefire and after the peace and tranquility that we are now enjoying in that particular area between the Tugen and the Pokot.
Huku taasisi za serikali zikiendelea kurushiana lawama na madai kinzani, waathirika wakuu wa mvutano huu wanasalia kuwa wanafunzi wanaosomea chini ya miti wakisubiri uamuzi kuhusu hatima ya shule ya msingi ya Loramoru. Juliet Kimwe, TV47, Nairobi.
Shukran Juliet Kimwe kwa